Ni mechi ambayo pointi tatu ni lazima. Ni mechi ambayo mashabiki wa klabu ya Simba wanataka timu yao iweze kupata ushindi, si kwa mashabiki tu, bali hata kwa upande wa wachezaji, na wenyewe wanasema kwamba wanakwenda kupambania pointi tatu kwenye dimba la huko nchini Botswana mbele ya Jwaneng Galaxy. Ni Simba wakiwa wapo ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ambayo kwa upande wa Jwaneng Galaxy ni kama hivi kwa upande wao wanatishia amani baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Wydad Casablanca kwenye mchezo uliopita, wakiwa wapo kule kule nchini Morocco, sehemu ambayo sio rahisi kuweza kukusanya alama. Sasa huu ni mchezo mwingine kwa upande wa klabu ya Simba, wakiwa wanatua wakiwa na alama moja, alama ambayo walipata kwenye kiwanja cha nyumbani, jambo ambalo limekuwa sio kawaida kwa upande wa klabu ya Simba. Huu ni mchezo mwingine ambao unakwenda kuonyesha taswira tofauti kabisa. Je, ni Simba ama ni Jwaneng Galaxy? Leo tunakwenda kushuhudia mechi ni majira ya saa 10 kamili za jioni, na hiki hapa ndicho kikosi cha Simba kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha. Tunasema kwamba ameanza kazi na mfumo tofauti kabisa na ule ambao tumekuwa tukiuzoea ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba mbele ya Jwaneng Galaxy. Mwalimu amekuja na utofauti kabisa kama ambavyo nimekwambia, amekuja na mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao mara nyingi tumekuwa hatuoni kwa upande wa klabu wakiwa wanaotumia, lakini mwalimu amekuja kiutofauti kabisa, mfumo wa 4-4-2, mfumo wa kizamani ule. Tunasema kwamba amekuja kucheza namna ambavyo kushambulia kwa counter attack na kukimbia zaidi, na hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 10 kamili za jioni. Golini yupo Ayub Lakred. Golikipa Ayub Lakred ni kama hivi tayari amechukua nafasi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kile ambacho ameanza kukionyesha kwa upande wa mwalimu. Baada ya kutazama golikipa huyu CV zake na namna ambavyo alivyo, ameona pia ni muhimu kuendelea kumwamini kunako kikosi chake. Hivyo kwa upande wa Ayub Lakred, kama kawaida ataendelea kuaminiwa kunako kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Hivyo ni golikipa ambaye ni muhimu zaidi, na hivyo kwa upande wa mwalimu analitambua hilo. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha mara zote. Shomari Kapombe alikosekana kwenye mechi iliyopita kimataifa na nafasi yake ilichukuliwa na Israel Patrick Mwenda, lakini wakati huu ameanza moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa mwalimu hajataka kuja na mabadiliko, hivyo ameona Mohamed Hussein aendelee kuaminiwa kunako kikosi cha kwanza, hivyo anaona kwamba kuna kitu hasa ambacho atakipata kwenye mchezo wenyewe. Hivyo Mohamed Hussein kama kawaida yupo kwenye kikosi. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone Fondo, kama kawaida tunafahamu ubora wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha Mwalgeria huyu, yeye anasema kwamba anakuja na timu ambayo anataka ushindi. Hivyo Chefondo Malone yuko kunako kwenye eneo lake la ulinzi, lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na beki wake ambaye amekuwa akisaidiana naye mara zote. Hapa ninamzungumzia Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kunako kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa. Lakini kama ambavyo nimeweza kukueleza, mfumo ni tofauti na ule ambao tumekuwa tukiuzoea. Amekuja na mfumo wa 4-4-2, viungo wawili pekee katikati. Yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi kulingana na aina ya mchezo ambao anakwenda kuapproach. Wengi watakwenda kushangaa, lakini ndivyo ambavyo amekuja kiutofauti na vile ambavyo mara zote tumekuwa tukimzoea. Lakini pia yupo Kibu Dennis kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Nakwambia kwamba kila mwalimu akija akimwona Kibu Dennis anamwambia bwana, wewe chukua nafasi yako hiyo hapo, cheza. Hivyo Kibu Dennis naye pia yupo kunako kikosi cha kwanza hii leo. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho, ni mchezaji ambaye asipokuwepo kuna kitu hasa kinakosekana kwenye eneo la mbele. Hivyo kutokana na kulitambua hivyo, mwalimu ameona ampe nafasi kwa upande wa Kibu Dennis kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Wakati huo winga wa pembeni kushoto atakuwepo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama mchezo uliopita hakuweza kuanza, alianzia bench, lakini huu mchezo kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika ameona sasa ni wakati wa kumpa nafasi kwa upande wa Clatous Chota Chama, hivyo yupo kunako kikosi, na kwa upande wa mwalimu kuna vitu vingi zaidi ambavyo anavihitaji kwenye mchezo huu. Lakini pia hii mechi ina washambuliaji wawili. Kwanza yupo Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu zaidi kunako kikosi hicho cha Simba, na kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa, hivyo kwa upande wa mwalimu ameona pia ni muhimu kuweza kumpanga Jean Otos Baleke. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwepo na Moses Phiri kulingana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. Na ndio maana nimekwambia mfumo wa kiutofauti, mfumo ambao mara zote hatujauzoea kutumika ndani ya klabu ya Simba. Lakini Abdulrahman Benchika siku mbili pekee zimekwenda kumbadilisha kabisa, na baada ya kuwatazama Simba namna ambavyo wanacheza, ameona haja na mfumo huo wa 4-4-2. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho mbele ya Jwaneng Galaxy, Simba watapata matokeo ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.